We can fix it.
Na mpendwa mtazamaji, ikiwa ni mwanga wa Fix ndani ya Mabirikani hapa hapa Mazeras katika kampuni ya Sino Hydro, wakiwa leo wamekusanyana hivyo unavyowatazama ni kwa ajili ya mgomo kwa kutokupokea mshahara baada ya muda mrefu. Leo tutakutana nao hapa na kisha tutapata mmoja wao ambaye atatueleza ni nini hasa ambacho kimewakusanya katika ofisi hii, ama tuseme mahali ambapo mahali pakuu ambapo wameweza kukutana na kwa ajili ya kupanga na kutaka kujua nini hasa mbona mshahara wao haujaweza kuingia. Hivyo basi unavyotutazama, nitafuata mmoja ambaye atatueleza na atatujulisha hasa ni nini ambacho kinawasumbua.
Kwa majina mimi naitwa Salim Omar. Mimi ni mfanyikazi Sino Hydro. Kile ambacho tumekileta hapa, ambacho kimetufanya tumekusanyika hapa, ni kuhusu mshahara wetu wa huu mwezi ambao tunafaa kwenda katika hii festive season, lakini hatujapata, kwamba wanasema kwamba kuanzia tarehe 22 tunafunga kazi, lakini hatutaweza kuwalipa mpaka tarehe 5 mwezi ujao 2024.
Kwa hivyo kufikia hapo ni kwamba unakuta kwamba mnanyimwa ile pesa kwa ajili ya festive season.
Yeah, tunanyimwa hiyo pesa.
Ndiyo.
Hiyo pesa ndo wanatunyima, ndo hicho ni kilio chetu kikubwa, japokuwa tuna mambo mengi ya kuongea, lakini tumefikia tu kwamba tunazungumzia hili swala la mshahara mpaka pale ambapo limefikia, tuweze kulitatua ili mambo mengine nayo tutaweza kuyatatua tukiwa ndani ya hiyo nani.
Na mpendwa mtazamaji, ukiangalia hawa ni wafanyikazi wa Sino Hydro na wanaendelea kulalamika kwa ajili ya mshahara. Labda nikuulize, mshahara huu mmeukosa ni kwa muda gani? Ama ni mwezi mmoja tu ama ni namna gani?
Ni mwezi mmoja.
Mwezi mmoja. Kwa hivyo wanalalamika kukosa mshahara kwa kipindi cha mwezi mmoja. Je, hii imetokea tangu huu mwezi ama ishawahi tokea kunyimwa mshahara ama labda kukosa mshahara kwa muda, ama ni hii tu kipindi hiki ambacho kimetokea saa hii kwa hii festive season?
Ni kipindi cha mwezi yani ndo tumekosa mshahara.
Hivyo tunazidi kuona kwamba hawa ni wafanyikazi wa Sino Hydro na wanazidi kusumbuka. Labda tusikize malalamishi kutoka kwa mwingine hapa ambaye anahitaji ama anaweza akatuambia. Kwanza kabisa tuambie majina yako.
Majina yangu naitwa Alex Mboga.
Ndiyo, Alex Mboga. Leo ni siku ya Jumatatu na naona kabisa mumekusanyana hapa na hatuelewi ni nini mbaya. Labda ungependa kueleza watazamaji ama nini kinachowakumba kufikia sasa?
Kilio chetu ni mambo ya mshahara. Mshahara tumezoea kila mwaka, mshahara unatoka mapema. Tarehe 22 mshahara umetoka, kila mmoja anaenda nyumbani, wa bara anaenda, wa hapa pia naye anaenda shughulikia familia yake. Baada ya sikukuu tunarudi kazini. Saa hii wamesema hawawezi peana mshahara mpaka tarehe 5. Je, tutaenda nyumbani vipi ikiwa tarehe 22 hatutapata mshahara?
Naam, ama kweli leo ikiwa ni mwanga mashinani wa Fix, basi unakuta kwamba wote wanalalamika kwamba kukosa mshahara, watafunga kampuni, kufunga kazi kwa mwaka, si ndio? Tarehe 22. Lakini sasa hawana uwezo wa kusafiria, yani miguu yao imekwisha kukatwa na hawana uwezo wa kwenda, hawana tikiti, na wameambiwa kwamba hawatalipwa sasa mpaka ile festive season iishe.
Ishe.
Kweli mpendwa mtazamaji, hilo basi jibu tunalo, na tutazidi kusonga kutokana na mwingine ambaye atatueleza labda pia naye ana shida yake, na pia ni wengi ambao mpendwa ametuambia kwamba kuna wengine wametoka bara, wengine wamesafiri, lakini sasa ile nauli ya kurudi kule ama wataenda kusherehekea vipi na wenzao. Tusikize upande mwingine, labda atatueleza namna gani. Yes, kakaangu.
Kwa majina naitwa Mohamed Rajab, mimi ni mfanyikazi wa Sino Hydro.
Ndio.
Kipindi hiki watu wote kukusanyana hapa ni kwamba mshahara hautolewi katika ile wakati unaostahiki, kwa kuwa watu waende kusherehekea na familia yao nyumbani na kwenda kila sehemu zenye ambazo zinahitajika za watoto kufurahia nini, yani kuenjoy sherehe ya siku Christmas, mwaka mpya. Sasa hicho ndio kigezo ambacho kinafanya watu wote tuko hapa ili tuweze kulipwa kupata chetu na mapema, ili tuweze kupelekea watoto nyumbani na kujitayarisha pia na watoto ambao wanaweza kupeleka wapi shuleni. Hicho ndio kitu ambacho kinafanya watoto mkusanyiko wote ndio waona hapa.
Kwa hivyo si kwamba mko hapa kwa ajili ya fujo.
Tumeyafanya yote lakini hatujawahi umiza mtu wala hatujapiga mtu, tumefanya kwa usalama mpaka tumefikia hapa.
Kwa hivyo mpendwa, si kwamba wako hapa kwa ajili ya fujo, wanahitaji tu haki yao, na wamegundua kwamba huu ni mwisho wa mwaka, mwaka ujao watoto wanahitaji kwenda shule, na saa hii tuko katika festive season, watu wanaenda wanataka kwenda kusherehekea Krismasi, mwaka mpya. Labda ningependa kuongelea na dadangu hapa ama ndugu mwingine ambaye angeweza. Dada, labda ungependa kuambia nini watu, na ukitazama mko wengi na pia wewe nawe uko miongoni mwa Sinohydro au ni namna gani? Kwanza majina yako.
Jina langu naitwa Karua, twalilia haki yetu ya mshahara. Watoto watalia pale, tutawapatia nini? Mtoto anataka biskuti pale, tutampatia nini kama tuko nyumbani? Tuna pesa.
Na labda nikuulize, ishawahi tokea kuchelewa kwa mshahara hata siku moja?
Hapana.
Kwa hivyo sahihi ni kwamba mnalilia kwa sababu ni kwamba tunaelekea festive season.
Ndio.
Na mpendwa mtazamaji, kufikia hapo mimi sina la ziada. Ningependa kukuambia kwamba salia na Fix. Hii ni FIXTV, Mwanga Mashinani. Jina langu ni Elisha Charo. Ubarikiwe kwa kuwa pamoja nasi, zidi kubofya kitufe na usisahau kujisajili katika mtandao wetu wa kijamii.
FIXTV, we can fix it.